Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeshtua watu wengi sana ni tukio la Mwijaku kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonekana yuko hospitalini na ana jeraha kubwa sana maeneo ya kichwani, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washtuke na kutaka kujua kiundani kwamba nini haswa ambacho kimemkuta Mwijaku. Tunafahamu kwamba alishawahi kupataga ajali zamani kidogo hapo, lakini hivi karibuni tumeona kwamba ile sehemu ambayo alikuwa amepata ajali ni kama vile amepata tena ngeu nyingine pale pale ambapo alikuwa amepata kulibakiwa kovu baada ya kupata ajali miaka kadhaa iliyopita. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameposti hiyo video bila kuweka maelezo yoyote yale ya kiundani, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini haswa ambacho kimemkuta Mwijaku, mbona hajaelezea zaidi kiundani ambacho kinaendelea kuhusiana na afya yake. Lakini pia vile vile huku mtandaoni katika page za Instagram ni kwamba wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kimemkuta Mwijaku. Of course, kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana Mwijaku amepatwa na nini tena, ni tatizo gani hili? Kwa mtu hapa, kuna page nyingine hapa amekuja wameposti hiyo video afu akaandika kwamba bwana engine ya umbea ipo service. So hapa page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana Mwijaku ameshare video katika ukurasa wake wa TikTok ikiwa inamuonyesha akiwa ameumia vibaya sana kichwani akiwa anapatiwa matibabu, lakini hajaeleza kitu gani ambacho kimemkuta. Umeona wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba bwana huyo aliposti asubuhi anaendesha pikipiki, huyo aliposti asubuhi anaendesha pikipiki na mkewe, sasa sijui huenda akawa amekula mzinga. Of course ni kwamba leo mapema tu asubuhi Mwijaku aliposti video akiwa yuko na mkewe katika daraja la Kigamboni pale akiwa anaendesha pikipiki. Sasa alafu sasa hivi hapa kuposti hii video watu wanahisi kwamba labda alikula mzinga. Kwa mtu anasema bwana ile pikipiki inaweza ikawa imemlaza chali tena maskini. Kwa mtu anasema bwana jana alikuwa na pikipiki huyo Coco Beach, inasemekana kwamba alianguka. Umeona, kwa hiyo inasemekana kwamba Mwijaku bwana amepata ajali ya pikipiki na ameumia tena pale pale kwenye kovu ambalo alipataga ajali ya ile Crown zamani. Katika lile kovu amepasuka tena. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.